Kwa jina anaitwa Nasir Seif Hamis, ni mjumbe wa timu ya Malindi. Kuhusu mechi ya kesho, kwanza tunaomba Wazanzibari na Watanzania wote wajitokeze kuja kuangalia dabi ya mjini au ya watoto wa mjini, watoto wenye jimbo moja, Malindi na Mlandege kwa jimbo la Malindi. Waje waone vipaji vya timu zote mbili, waje waione kama mashabiki wa Malindi, waje waione timu yao, kwa sababu ndo kwanza imerudi Pemba. Walikuwa nasikia tu ushindi, draw, ushindi. Kwa maana hiyo sasa hivi waje waione, waihakikishe kuwa kule Pemba walikuwa wanajituma kwa ajili ya kutafuta ushindi. Na lengo la timu yetu sisi Malindi ni kuchukua ubingwa mara hii, kuirejesha hadhi ya timu ya Malindi iliyokuwa mwaka 1994 92 mpaka sasa tunataka turejeshe ile hadhi ya Malindi sasa hivi. Kwa usajili wachezaji wote sisi tunajivunia wote wazuri, kwa sababu wote tuliwasajili ni wazuri na wamepita katika mchujo maalum kupitia wachezaji wetu wa zamani. Kwa maana hiyo sisi tumefanya mchujo kutokana na wachezaji wetu wa zamani walo approve wale wachezaji. Kwa maana hiyo sisi tunawaamini sana wale wa Malindi Old, na kupitia na kocha wetu Msoma, basi usajili wetu ni mzuri na wachezaji wote wazuri. Siwezi kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, lakini sisi timu yetu wachezaji wote tuliowasajili tunawaamini na wazuri. Kumbukumbu yangu dabi ya Mlandege na Malindi ni inakuwa, kwanza mechi ni ngumu, kwa sababu kila mchezaji wa timu zote mbili anajua kama mimi leo naenda kucheza dabi ambayo ya mtaa mmoja, sehemu moja na jimbo moja. Sasa kila mchezaji anakuwa na ari katika kucheza na kutafuta pointi tatu, na inakuwa ina msisimuko fulani hasa kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki ndo sisi tunakaa nyumba moja, tunakaa mtaa mmoja. Kwa hiyo ile dabi inakuwa inaleta mvuto, hasa na kama siku ya kesho mechi ile inachezwa usiku. Mimi nasema ile dabi ni kama ya Simba na Yanga kesho. Imerudi Unguja. Wito wangu na wasihi mashabiki waje kwa wingi kuja kuangalia, kuja kusapoti soka letu la Zanzibar kama tulivyosapotiwa na wadhamini wetu PBZ, Zura, Bima, Azam. Kwa hiyo tunawasihi na wao waje, sio waje waangalie kwenye TV, waje waone haya maneno yetu sisi viongozi tunavyosema, tulivyojipanga juu ya timu zetu.